Tunafahamu kwamba Harmonize amechaguliwa kuwa balozi wa usafi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na pia vile vile amekuwa ndiye balozi wa wasanii wote wa hapa Tanzania, akiwa yeye pamoja na mtu mzima Alikiba wakiwa kama ni mabalozi wa usafi katika mkoa huu wa Dar es Salaam na katika nchi hii nzima ya upande ule wa wasanii. Sasa siku ya leo amefanya kufanya jambo la tofauti kabisa katika mkoa wake, tofauti na mkoa wake huu wa Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo kule katika visiwa vile vya Zanzibar akisherehekea birthday party ya Mchopa. Tunafahamu kwamba Mchopa yeye ametimiza miaka kadhaa siku ya juzi, lakini tunaona wazi kabisa kwamba wiki hii nzima wamekuwa katika visiwa vile vya Zanzibar wakisherehekea party hiyo katika mitaa hiyo ya Zanzibar. Tunafahamu kwamba wamefikia katika hoteli moja ambayo inafahamika la Imara Bar and Resort ambayo inapatikana mitaa ile ya Zanzibar. Siku ya leo ameenda kufanya kitu cha tofauti kabisa katika mitaa ile ya Zanzibar. Alikuwa yeye pamoja na diwani wa mitaa hiyo ya Imara Beach Resort katika visiwa hivyo vya Zanzibar. Hivyo basi amewakusanya vijana tofauti tofauti na baadhi ya watu tofauti tofauti katika visiwa vya Zanzibar katika maeneo hayo ya Imara Beach Resort, ili mradi tu aweze kufanya usafi pale sehemu ambapo amefikia yeye kama yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wakiwa na baby mama wake huyo Brianna. Tunafahamu kwamba yuko huko pamoja na baby mama wake huyo Brianna na pia vile vile na timu yake nzima ya Konde Gang. Tofauti yake hapo ni baadhi ya wasanii ndio amewaacha katika nchi ya Tanzania katika upande huu wa bara. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba siku ya leo amefanya kitu cha tofauti kabisa baada ya kukutana na vijana tofauti tofauti, akiwa na mabodyguard wake, akiwa na bibi mama wake, akiwa na diwani wa mitaa hiyo ambayo yeye ameweza kufikia katika Imara Beach Resort, na ameweza kufanya usafi mwanzo mwisho siku hii nzima na ameweza kuwalipa vijana ambao wamekuwa wakishirikiana nao katika swala hilo la kufanya usafi katika beach hiyo ambayo yeye kama yeye amefikia mitaa hiyo ya Imara. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amependa kazi yake hiyo ubalozi wa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam, na pia vile vile amekuwa akionyesha mfano kwa baadhi ya wasanii ambao wapo katika nchi ya Tanzania, ikiwemo kwamba yeye ndiye balozi wa usafi katika upande wote wa wasanii katika nchi nzima hii ya Tanzania. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana kwa kipindi hichi na kwa katika mwaka huu 2021, basi Harmonize amekuwa akishika namba moja katika swala hilo, na pia tuna wazi kabisa kwamba kuna picha ambayo nitakuwekea mbele hapo, ukiona wazi kabisa kwamba ameweza kuwalipa vijana karibia 200 hivi ambao walikuwa nao katika swala hilo la usafi katika mitaa hiyo ya Zanzibar, katika visiwa hivyo vya Zanzibar, katika maeneo yale ya Imara Beach Resort, mitaa ile ya Zanzibar. Bwana, ilo kazi ya kufanya peke yake alikuwa yeye pamoja na diwani wa mitaa hiyo, na pia vile vile amekuwa yeye pamoja na bodyguard wake na mpenzi wake huyo Brianna wakiwa katika swala hilo la kufanya usafi katika maeneo hayo ya beach ambayo kama yeye amefikia na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika birthday party hiyo ya Mchopa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa watu wengi wamefurahia kuona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni kijana ambaye na ni mwanamuziki ambaye amekuwa akipendwa na watu wengi na akigwa na watu wengi. Hata serikali yenyewe imekuwa ikimpa kipaumbele zaidi kuliko wasanii wengine, kutofautisha kwamba yeye amekuwa na watu wengi zaidi katika mwaka huu 2021, na amekuwa akihamasisha vijana wengi kufanya vitu vya kitofauti na vitu ambavyo vinaleta maendeleo katika upande wa Tanzania na katika upande wa kwako binafsi. Hivyo basi Harmonize amekuwa na nafasi kubwa kweli kweli katika upande wa serikali, ndio maana amekuwa balozi wa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam na balozi wa usafi katika nchi nzima katika upande ule wa wasanii. Bana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande wa Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwelikweli kwake. Labda tutegemee mwaka unaokuja, mwaka 2022, tuone itakuwaje kwa upande wake, lakini ukizingatia kwamba katika Komaa Concert siku ile ya juzi, siku ile tarehe 4 mwezi ule wa 12 mwaka huu 2021, tuna wazi kabisa kwamba hata mkuu wa mkoa alikuwa katika jiji lile la Dar es Salaam katika maeneo yale ya Kawe jijini Dar es Salaam, amekuwa akimpongeza sana Harmonize na amekuwa akitoa maneno machafu kwa upande ule wa Diamondplatnumz na upande wa Alikiba, na ampenda kuona wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakimfuata Harmonize na amekuwa watu wengi wakiiga muziki anaofanya Harmonize na amekuwa na mashabiki mkubwa wa Harmonize. Bwana huyu ni mkuu wa mkoa akionyesha wazi kabisa kwamba yeye kama Yeye Amos Makalla anafurahia sana kuona Harmonize amekuwa kipaumbele sana katika nyanja hizi za serikali na vitu ambavyo serikali inataka vinaweka kipaumbele na katika nchi hii Tanzania iweze kuwa safi katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande wa Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao unafanya vitu vya kitofauti kabisa kuhusu la muziki na kuhusu maisha halisi ambayo yeye kama yeye msanii anaweza kuishi katika mazingira tofauti tofauti katika nchi yake hii pendwa ya Tanzania 255. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ukiangalia katika hiyo picha unaweza kugundua kwamba watu wote ambao wapo katika eneo hilo ni watu ambao wamekuwa wakishiriki naye katika usafi, na pia vile vile watu wote amekuwa akiwalipia gloves, na pia vile vile amekuwa akiwalipia ama amekuwa akitoa kile kifuta jasho ama kiasi kidogo cha fedha ili mradi tu aweze kupata motisha ya kufanya usafi na kuwa usafi katika mwanzo mwisho katika maeneo hayo ya Zanzibar. Na pia vile vile aliongea maneno mengi sana ambayo nikiweza kuongea sitaweza kuyamaliza siku ya leo, lakini nikukumbushe tu vitu vichache ambavyo ameweza kugusia siku ya leo. Ameweza kuongea kwamba na kusema kwamba Watanzania wote inabidi tuwe wasafi, na pia vile vile tuhakikishe kwamba hata maeneo tunayokaa na maeneo ambayo tunaishi basi yawe safi, kwa sababu vizazi na vizazi vinakuja katika nchi ya Tanzania na vizazi vinakuja ili mradi vione nuru na nchi njema ambayo hii Tanzania ambayo imekuwa ni nchi pendwa katika upande huu wa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Hivyo basi tuna hakika na tuna kila sababu ya kuwa safi na kusafisha kila sehemu ambayo tunapoishi, ili mradi tu mazingira yawe safi, kwa sababu generation inayokuja basi waweze kukuta mazingira yapo safi na aweze kuenjoy life katika nchi ya Tanzania, katika nchi hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika visiwa bara na katika upande huu wa Tanzania bara. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande wa Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu umekuwa ni wa kwake na mwaka huu umekuwa ni mambo lukuki kwa upande wake, na amekuwa akiwa topu katika topest katika wasanii ambao wamekuwa akifanya kazi kwa juhudi, na pia vile vile amekuwa moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipendwa sana na wakipewa kipaumbele kikubwa na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumzia upande ule wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu huyu wa awamu ya sita. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba enzi hizo Harmonize alikuwa hayuko sana aware na serikali, lakini sasa hivi tunaona wazi kabisa yuko aware na serikali na yuko front kabisa, mstari wa mbele, hakikisha kwamba wasanii wote tunapaswa tuige mfano wake na watu wote tunapaswa tuige mfano wake wa kuwa wasafi na kuhakikisha mazingira ambayo tunaishi yawe safi, kwa sababu mazingira yanatutunza sisi na sisi inabidi tuyatunze hayo mazingira ambayo yanatutunza sisi. Bana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa Harmonize, na ni wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwake katika maisha yake haya ya muziki katika nchi ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivi basi kisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, tuambie wewe kwa upande wako unaonaje, je, Harmonize anastahili kuwa balozi wa usafi katika nchi nzima Tanzania ama astahili? Na pia vile vile kisha unadondosha comment yako na sisi tunaweza kuipitia, na pia vile vile kisha una subscribe kwa update zaidi. Bwana, langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.